Mafanikio yako yamefichwa katika kuwasaidia wengine. Msimu wa mwaka 2015 na 16, Barcelona ilipoishinda Celta Vigo kwa magoli 6-1, dunia ilishangazwa na jinsi Lionel Messi alivyopiga penalti. Badala ya kufunga ili afikishe idadi ya magoli 300 na kuweka rekodi mpya, nyota huyu aliamua atimize ndoto ya mchezaji mwenzake Luis Suarez aliyekuwa na magoli mawili katika mechi hiyo ili amsaidie atimize goli la tatu apate hat-trick. Matokeo yake yamekuwa nini? Dunia nzima haikuzungumzia juu ya hat-trick ya Suarez. Ilimzungumzia jinsi Messi alivyokuwa tayari kutimiza ndoto ya mwenzake hata kama ilikuwa ni fursa kwake kutimiza ndoto yake ya kufikia goli la 300. Mwanafalsafa maarufu Aristotle alisema 95% ya yale yanayotokea katika maisha yetu yanatokana na tabia tulizozijenga katika maisha yetu. Hii ndio maana ni muhimu sana kuzingatia tabia gani zinatawala katika maisha yetu, kwa sababu kwa hizo hupelekea kufanikiwa ama kufeli. Kati ya tabia muhimu unayohitaji kuwa nayo ni ile ya kutokuwa mchoyo wa wenzako kufanikiwa. Hivi karibuni nilishangaa sana baada ya kuzungumza na mtu mmoja anayefanya biashara fulani ya network marketing, baada ya kuniambia kuwa biashara hiyo huko mkoani kwake ilichelewa kujulikana kwa sababu watu wa kwanza kuingia walikuwa wapendi watu wengine waijue ili wasipitwe katika mafanikio. Hiki ni kiwango cha juu sana cha kutopenda wenzake wasifanikiwe, lakini matokeo yake ni kuwa kwa sababu wengi hawakujiunga nao pia walichelewa kufanikiwa kulinganisha na wenzao maeneo mengine waliojiunga muda uliofanana na wao. Kuna mambo makubwa mawili unatakiwa kuyafanya kila siku. Kwanza, kwa kila fursa fikiri juu ya mtu mwingine. Kila siku tunakutana na fursa nyingi sana, na kuna zingine pengine hatuzihitaji kabisa, lakini wapo watu ambao wanaziota usiku na mchana. Kila fursa unayokutana nayo jiulize, je, kuna mtu anaweza kusaidika na fursa hii? Kama jibu ni ndio, basi ingia gharama ya muda na mtafute mtu huyo na umpatie taarifa. Wengi maisha yao yanaweza kubadilika kwa fursa ambazo wewe unaziona hazina maana. Mtumie mtu fursa ya kazi uliyoiona, ama ya biashara, ama hata wazo jipya ulilopata kwa kusoma kitabu ambao unafikiri litamsaidia. Jambo la pili, fikiria kutoa kwa wengine na sio kupokea. Umaskini hutokana na fikra na sio vile tulivyo navyo. Jiulize, hivi katika maisha yako kuna kitu unachoweza kumsaidia mwingine? Usikae mkao wa kupokea tu kila wakati. Jipange na uwe na mawazo ya kutoa kila wakati. Ukifanya hivyo, utaongeza nguvu yako ya ubunifu na unatuma maelekezo kwenye subconscious mind kwa wewe ni mtu ulioona tayari hatima yako. Angalia kama kuna nguo unaweza kuwasaidia wenye uhitaji, au viatu, ama hata chakula ama pesa pia. Kumbuka, hakuna aliyeng'ara na kufikia ndoto yake duniani kwa kujilimbikizia yeye mwenyewe na kuwa mchoyo. Kama Messi alivyotufundisha leo, kabla hujapiga penati leo, mtafute Suarez wako, umpe pasi, atimize ndoto yako. See you at the top.